Kubwa lingine ambacho nilikuwa naomba hili nilizungumze, naomba vyombo vya habari kidogo vilifikishe. Kuna kipindi hapa nilikuwa nafanya interview hapa, nimeshangaa mwandishi wa habari anapigwa na askari, kitu ambacho kimenisikitisha sana. Hata vitani ninavyoangalia kwenye vyombo vya habari siku zote, mwandishi wa habari hata vitani anaingia hapigwi, hafanyiwi fujo yoyote. Unaona, lakini nimeshangaa leo tunafanya mahojiano, anatoka askari polisi kule anakuja kumpiga mwandishi wa habari kirungu mbele yangu, tena namuona kabisa. Tuseme ni kitendo ambacho mimi nakilani na yani tuseme nakishangaa sana. Mimi naomba wenye mamlaka kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Mheshimiwa Joketi, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya hii. Hichi kitendo tunaomba kwamba jaribu kukaa na vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Ni kitendo ambacho wamekikosea kweli. Askari polisi anampiga mwandishi wa habari, tena anampiga tena amempiga kweli kweli, utazani labda tena sio kwamba kamjibu labda neno lolote. Tulikuwa tukifanya mahojiano tena na mimi mwenyewe tunafanya mahojiano kama ninavyozungumza hivi, ametoka tu kwamba tokeni tokeni tokeni. Tena tumekaa kwenye gari ambako tumekaa pembeni kwenye gari ambako tumekaa kwenye parking special, yani parking maalum ambayo tunapaki magari hapa uwanjani, sio kwamba kule ndani ya pichi. Ni kitendo ambacho mimi tuseme kama shabiki, kama mdau wa michezo wa Tanzania, kama mzalendo wa ndani ya nchi yangu, kwa kweli sijafurahishwa nacho. Ni kitendo ambacho sio kizuri. Ni askari polisi anakuja pale na radio call, ni askari ambaye anafahamika. Kwa kweli ni kitendo ambacho mimi naomba wenye mamlaka wakikemee. Hilo ndo kitu ambacho nitakapo lazima nikizungumzia, nikigusie.